Sharika Galigalo, msichana wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la pili katika kijiji cha Bodo hapa Msambweni, kaunti ya Kwale, anaelewa fika athari za mgomo wa madaktari. Anajiona kutengwa na ulimwengu, wanajamii wakimfanyia sarakasi na kumpa jina la kikaragosi cha mtaani.
Mara ya kwanza niliambiwa mimi nina ukimwi, mara ya pili nikajaambiwa mimi shetani, mara ya tatu nikaja nikaambiwa mimi ni kibwengo. Mwisho wa kwisha nikaja nikafukuzwa kwa saa kwenye deski, nikae chini.
Hao watu wazima watatu walikimbia kumkimbia mtoto, yani kusema ni shetani. Shetani, shetani. Wengine wanakimbia wanaenda mbio, wale wengine wanakimbilia huku mjini hapa petu. Ile anakimbia anakuja hapa, wanamwona mtoto naye anakuja huku, watu wanakimbilia ndani, mtoto naye anaingia ndani. Sasa ikabidi mimi mwenyewe kama mzazi sikulia, ilibidi tu nisikie kitu uchungu nicheke.
Wanafunzi wenza waliofaa kumpiga pambaja kutokana na changamoto alizonazo walimkana na kumdhihaki kiasi cha kumvunja moyo.
Niliporudi yule yule mtoto tulipotolewa kuja nyumbani tu akanikimbia akaniambia mimi ni chokora nanuka,
Waswahili wanaamba kwamba si mtu ana Mungu. Sharika amehimili mawimbi makali ya ugonjwa wa saratani ya ngozi na mdomo kwa kipindi cha miaka 10 bila ya matibabu maalum kutokana na ufukara wa familia yake.
Nimejaribu inavyowezekana, madawa nayotumia just painkillers ndizo nazotumia, madawa maumivu, kupunguza maumivu mwilini.
Lakini safari hiyo ya miaka 10 na saratani haijakuwa rahisi.
ukaa silali, zimbavu za uma, hii miguu nikiamka asubuhi humu siwezi kutembea.
Hali ambayo sasa imeathiri pakubwa masomo yake na kumfanya kukata tamaa ya kwenda shuleni.
Madam alikitupa kile kidude ndio ikawa sioni, ndio ikawa niko namba hiyo,
Namba gani?
namba 25.
Babake Sharika anasononeka kutokana na kazi ya uuzaji maji anayofanya isiyokidhi mahitaji ya matibabu kwa mwanawe.
Pesa ninayoipata haikimu, kwa sababu 200, 250 hiyo bado haijapata, na ya mtoto kila nikiangalia bado nazidi kuzorota.
Sasa hivi wamenitatiza vile wamegoma, sina usaidizi toka nilipogoma.
Sasa yeye ajipaka mara ngapi?
Sasa hivi anajipaka kwa mara mbili kwa siku, kwa sababu tunatumia tu kidogo kidogo isiishe.
Huku mgomo wa madaktari ukiendelea, wanaotegemea sekta ya umma ya afya kupata matibabu kama Sharika wanaendelea kuhangaika huku wakitarajia ni lini serikali itatoa mwafaka kuhusiana na swala hilo. Nicky Gitonga, Nipashe Wikendi, kutoka kijiji cha Bodo, kaunti ya Kwale.